Yes, bana, tupo kwenye uzinduzi wa Komando Music na tayari tumeshazindua na mambo yalikuwa moto sana. Hapa niko na mtumishi wa Mungu ambaye ni CEO wa Komando Music, Komando wa Yesu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana, nashukuru Mungu.
Amina. Kwanza hongera kwa jambo kubwa ambalo tumeenda kulifanya leo hii.
Ya, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa yote.
Amina, kwa uchache tupate nafasi ulizungumzie Komando Music, ni kwa namna ipi ambayo ulitamani kuizungumzia labda?
Komando Music, kwanza namshukuru Mungu kwa kutimiza hiyo ndoto, kwa sababu unajua hiki kitu kimetokea kama muujiza tu. Ya wiki iliyopita, kama sio wiki iliyopita basi niseme wiki mbili nyuma, nilipata safari ya huduma kwa Kenya, Nairobi, na lengo lilikuwa ni huduma tu, lakini muujiza ukatokea huko na nikajikuta kwamba nimevuka mahali hapa Tanzania nikiwa na vyombo vya muziki na kuja kufungua studio. Nilikuwa nina ndoto lakini sikupanga kwamba labda nitafanya hiki kitu kwa wakati fulani. Kwa hiyo Mungu alifanya kama surprise na imekuwa hivyo, lakini namshukuru Mungu kwa kutimiza ndoto yangu ya siku nyingi sana. Na niwaahidi tu kwamba hii studio si studio tu. Yaani studio ni nikasema kwamba ni studio lakini pia ni ibada kamili. Nikiwa na maana kwamba kitu cha kwanza hii studio imeokoka. Hicho ndo cha kwanza. Imeokoka na itaokoka mpaka pale ambapo labda itakuwa mwisho wa hii studio, pale ambapo labda mimi nitanyakuliwa. Ya, kwa hiyo kwanza hilo ni la kwanza. Kwa hiyo anayekuja kufanya kazi mahali hapa awe serious, ajue kwamba si utani wala si kuleta mambo ya ajabu zaidi ya kile ambacho umekifuata mahali hapa. Ni mziki kwenda mbele. Lakini pia lingine ni kwamba nimewasaidia waimbaji wengi sana, nafikiri hata wewe ni shuhuda. Nimewaandikia waimbaji wengi sana, nimewafundisha waimbaji wengi, lakini sasa kile kitu nilikuwa nafanya kwenye studio za watu, leo hii imekuwa ndani ya studio yangu sasa. Maanake nitawaandikia waimbaji. Unaweza ukaja bila wimbo lakini ukatoka na wimbo. Na unaweza ukaja bila kupata plani kwamba baada ya wimbo itakuwaje, lakini nikakushauri. Lakini pia ukitaka kufanya video shooting, tunafanya video shooting. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba niko vizuri na nimejipanga kwa ajili ya kusupport waimbaji. Ya, kwa hiyo kifupi tuniseme hivyo.
Nilikuwa na Pastor Lilian Kadodo hapa juzi kati kwa tunasikiliza wimbo wako ule wa PP. Katika mashairi amesema kwamba umezungumzia mambo mengi sana na moja ya vitu akasema kwamba ipo siku na mimi nitamiliki gari nitapiga na honi. Kwa hiyo nadhani alikuwa ni kama unabii ambao leo hii umetimia. Kwa hili tunazungumzia.
Kila kitu kwenye maisha mtu anaishi lakini anakuwa na ndoto na anakuwa na malengo. Unajua gari inawakilisha mafanikio kwa maisha ya kawaida. Mtu akiona una gari maanake tayari anatafsiri kwamba tayari umefanikiwa. Kwa hiyo hatununui magari ili kuonesha kwamba tushafanikiwa, lakini yani ni mfano mzuri wa kuonesha kwamba umefanikiwa kwa sababu ni nyumba inayotembea. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yangu kwamba hivi iko siku nitapiga honi, nitapiga honi na mimi. Kwa hiyo niliimba nikiwa na ndoto hiyo kwamba iko siku nitamiliki gari, nitapiga honi. Na kweli namshukuru Mungu baada ya wimbo unaosema imebadilika, na ulinipa gari na utaendelea kunipa na gari na gari. Kwa sasa nina gari ambalo litanifanya niwahi kwenye huduma, lakini nafikiri nitakuwa na gari na magari.
Na tunapiga sana honi.
Napiga sana. Yaani hata ambapo sija pa kupiga honi mimi napiga ili tu kukamilisha ule unabii. Yes.
Amina, tumeachia project mpya Hawanielewi, ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana. Bana, kwanza Komando nikupe hongera. Na katika utunzi labda ni vitu gani ambavyo huwa unavizingatia zaidi?
Nazingatia sana kusikia ndani, na kusikia ndani Roho wa Mungu ananiongoza nifanye nini. Kwa sababu kuwapelekea watu ujumbe, watu maelfu, mataifa tofauti tofauti na wakasema ndio, sio rahisi. Lazima kwanza yani umsikilize Roho Mtakatifu akuongoze, lakini pia uwe mtulivu na unyenyekee. Ya, kwa sababu unawaimbia wasomi, unawaimbia watu ambao wana elimu kubwa, wengine ni, kwa hiyo mpaka wote waseme ya nimeguswa na wimbo wa Komando, sio rahisi. Kwa hiyo nazingatia kusikiza ndani. Usifanye kwa sababu tu kwamba naangalia ulimwengu unataka nini. Au labda tunasikia sasa hivi kuna wimbo fulani wa mapiano na mimi naingia nafanya mapiano, unasikia kuna sio kwamba kufanya mapiano kwamba ni tatizo, lakini maisha kwamba siwezi nikaenda na wakati. Nikisikia ndani kuna kitu kinaniambia sasa fanya wimbo wa aina fulani kwa sababu ya watu fulani nitafanya. Kwa nataka niseme tu kwamba kikubwa ni kusikiliza ndani. Unasikiliza ndani kwamba ndani unasikia kitu gani, unasikia uzito gani. Yeah.
Amina, watu husema kwamba huu muziki wa gospel haulipi. Leo hii tunazindua Komando Music. Kuna kitu gani cha kuongea hapa?
Muziki wa gospel unalipa ukinyenyekea. Yeah, unalipa na ukileta ubinadamu ndio unalipa zaidi. Lakini ukileta ubinadamu ndio unalipa zaidi, japokuwa sasa ukileta ubinadamu unakulipa lakini kwa muda mfupi na unaweza hata ukapotezwa kwa sababu hii ni kazi ya Mungu.
Kuleta binadamu.
Lakini kifupi tu ni kwamba muziki unalipa. Unalipa na hata hao wanaotusupport wachungaji na wanaotualika Ni wasii na ni washauri tu kwamba mziki wao wawe sababu ya mziki kuwa unalipa, kwa sababu usipolipa tutachekwa huko mtaani. Tunamtumikia Mungu aliye hai na tunatamani tuone hatua zetu zikisonga mbele, kwa sababu wale wasipofanya kitu kwenye maisha yetu au kwenye huduma, sisi tunaofeli ni sisi, kwa sababu tayari watu washachukulia mziki unalipa. Maanake hata unapotaka kusaidiwa usaidiwi tena, kwa sababu unajua mziki unalipa. Maanake kile unachokifanya kitataka pesa, studio pesa, video kali. Sasa hivi video chafu chafu watu hawataki. Unajua sasa hivi watu wanaujua mziki na wanajua kuuchambua. Tena tunaoimbia wanajua mziki kuliko hata sisi tunaoimba. Kwa lakini unakuta kila kitu ni gharama. Kwa hiyo natamani tu kwamba au wao nao tuwalika pia watu support. Watu support na wawe serious. Mwimbaji anaposema kwamba bwana naomba unione au naomba unibariki, na wengine kabisa wanadiriki kufungua kwamba naomba unilipe. Wale watu wasione kama wanafanya biashara, sio biashara. Tulipofikia huduma hii bila pesa iende. Ya, lakini kikubwa tu ni ile kuweka pesa kwamba ndiye kila kitu, hapo ndo utakuwa unakosea. Ya, lakini kikubwa tu ni kwamba muziki unalipa, kwa sababu Komando wa Yesu ambaye nilikuwa omba omba Kariakoo, leo nafungua ofisi studio nzuri tu. Kwa hiyo muziki unalipa.
Na nimeona kitu kizuri ambacho umekikumbuka ni wale kuwaita wale watu ambao walikuwa wanakufahamu toka kipindi kile, unasema huko huna njaa, unakununulia chakula. Hiyo imekupa imani gani labda?
Imenisaidia na pia imenifundisha kuishi na watu vizuri, usisahau ulikotoka. Ya, usisahau ulikotoka, kwa sababu leo na kesho wale watu wakikasirika unaweza ukakwama, kwa sababu wamebeba baraka zako. Unajua yote aliyehusika wewe kufika mahali fulani, muheshimu sana. Ana uwezo wa kukubana na usiende popote. Yes.
Na Komando bwana unakubalika sana na Wakenya. Wakenya uliwapata nini wale watu?
Yeah.
Kenya. Uliwapata nini wale watu wanakubali sana? Yani hawataki kusikia chochote kuhusiana na yani hawataki kusikia ubaya wote kuhusiana na Komando wa Yesu.
Ni neema tu, ni neema tu. Mungu huwa ana njia nyingi za kumuinua mtoto wake. Nafikiri kwamba alitaka kuleta utofauti kwamba naweza nikafanya mataifa mengine kukukubali ili nyumbani kwenu pia wakukubali. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi za kumuinua mtu. Ni neema tu, si kwamba naimba kuliko wengine, si kwamba ni mnyenyekevu kuliko wengine. Ni neema tu Mungu ameamua kwamba baraka yangu au riziki yangu itokee huko.
Na tukamaliza na Hawanielewi kapera, tukamaliza so mbaya pia.
Na
Tukamaliza na ya kapera ya Hawanielewi si mbaya.
okay. Unayemwegemea anaweza anguka pu. Mwanadamu ni mwanadamu tu, msaada wetu unatoka juu, wa kumwamini ni Mungu tu. Wanadamu hawanielewi, yoyoyo, hawanielewi.
Umetisha sana, tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru sana.
Na chochote kile ambacho tukitarajia kutoka kwa Komando Music.
Watu watarajia kuanzia sasa kupata nyimbo nzuri ambazo zitatoka mahali hapa, kwa sababu kabla hata hatujafungua tayari tuna booking ya nyimbo kama 4 za watu wanasubiri. Kwa hiyo nafikiri hizo ndo kwanza tutaanza nazo kazi. Yeah, kwa hiyo nashukuru tu Mungu, lakini naenda kuwakaribisha wengine pia waje, tutafanya kazi nzuri tu.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru sana. Asante.